Akifungua mkutano wa siku mbili wa kimataifa wa shirikisho la mifuko ya hifadhi ya jamii ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana na walemavu, Daktari Abdalla Possi ametaka mifuko ya hifadhi ya jamii kuangalia tatizo la ajira kijamii kwa kuwajumuisha watu wenye ulemavu badala ya kuwaweka katika kundi la watu wasioweza kufanya kazi.
Hata kama ana miguu na mikono hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo hata katika hii mifuko ya hifadhi ya jamii inapoangalia masuala ya ukosefu wa ajira kwenye watu wenye ulemavu, isiishie na ile dhana ya kidaktari ya kuangalia nani ameathirika zaidi, labda nani hawezi kutembea, nani hawezi akafanya. Iangalie katika mfumo mpya ambao ni mfumo unachukuliwa na Umoja wa Mataifa, mfumo unaochukuliwa na International Labour Organization ILO, kwa kuangalia ulemavu kama ni tatizo la kijamii.
Akizungumzia maazimio 12 yaliyopitishwa katika mkutano huo wa kimataifa, mwenyekiti wa chama cha mifuko ya hifadhi ya jamii nchini Bwana Eliud Sanga amesema mkutano huo umekubaliana kufanya maboresho katika elimu hususa katika taasisi kwa kuweka mkazo wa ujasiriamali ili kuwawezesha vijana kujiajiri.
Regulator ameongea Tanzania kwamba karibu mifuko yote sasa imeanzisha fao wa mchango kwa ajili ya kusoma. Yuko taasisi ambazo zinachangia vijana watoto kusoma, watoto wa wanachama wao, lakini mifuko mingi imeanzisha utaratibu wa kutoa products ya wanachama wao kujiendeleza kusoma. Ndio nafasi ya mfuko.
Kwa hiyo kukusanyika kwetu huku tumepata nafasi ya kujadili na kutoka na maazimio mbalimbali. Nia ya mwisho ni kuhakikisha sekta ya hifadhi ya jamii inachangia kwa kiwango kikubwa katika maendeleo ya nchi katika hizi za ukanda wa Afrika Mashariki zinazounda jumuiya ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya Afrika Mashariki na Kati, ECASSA.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mifuko ya hifadhi ya jamii nchini Bi Irene Isaka ametahadharisha maazimio hayo yasiingiliane na kazi zinazofanywa na serikali ikiwemo uandaji wa mitaala, ambapo ametaka mifuko hiyo kuwekeza zaidi katika miundombinu ya shule na kuzingatia sheria, kanuni zilizopo ambazo zinataka katika kila mradi fedha za wanachama zirejeshwe.
Uwekezaji kwenye miundombinu au tunasema infrastructure, kuna infrastructure ya kijamii, social infrastructure kama mashule, kama hivi University of Dodoma, University of Nelson Mandela, lakini pia kuna infrastructure au miundombinu ya kiuchumi kama bandari, reli na kadhalika. Sasa wao watakwenda kuwekeza kwa namna ambavyo wanaweza kurudisha michango ya wanachama.
Ni mkutano wa siku mbili wa kimataifa wa shirikisho la mifuko ya hifadhi ya nchi za Afrika Mashariki na Kati, ambapo maadhimio 12 yamepatikana, ikiwemo ni kubadili mfumo wa elimu hususa katika taasisi kwa kuwezesha kutengeneza vijana wajasiriamali ambao wanaweza kujiajiri wenyewe. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.